Shalom, shalom mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye kipindi chetu cha leo. Siku hii ya leo uko nami mtumishi Petro Lembalai. Siku hii ya leo tuna somo lenye kichwa kinachosema fanya mambo haya unapochoka kwenye magumu. Fanya mambo haya unapochoka kwenye magumu. Unajua kwenye maisha kuna wakati mtu unaweza ukajikuta unapita kwenye magumu isivyo kawaida. Inaweza ikawa ni magumu kwenye mahusiano, inaweza ikawa ni magumu kwenye ndoa, inaweza ikawa ni magumu kwenye biashara, inaweza ikawa ni magumu kazini, inaweza ikawa ni magumu kwa sababu ya tatizo ulilo nalo ndani ya mwili wako ambalo limekutesa kwa muda mrefu. Inaweza ikawa ni magumu kwa sababu ya jambo ambalo ulikuwa unatarajia lakini hujapata. Inaweza ikawa ni magumu kwa namna ambavyo unapita kwenye majaribu mazito kila itwapo leo. Kwa hiyo kuna wakati tu unaweza ukajikuta umepita kwenye magumu. Sasa kwenye magumu kuna wakati unaweza ukajikuta umeishiwa nguvu ya kuendelea mbele. Unajisikia kuchoka. Unasema nimechoka kwenye hii ndoa, nimechoka kuendelea kuwepo kwenye haya mahusiano, nimechoka kuendelea kusubiri bila kupata, nimechoka kuendelea kupita kwenye magumu kwa kipindi kirefu, kama vile Mungu anioni, kama vile mimi siwezi kuvuka, kama vile mimi peke yangu ndo napita kwenye magumu kwenye hii dunia. Kwa hiyo unajikuta umechoka kwa sababu ya magumu unayoyapitia. Kuna mambo ambayo natamani nikusemeshe yatakayokuwezesha kuvuka kwa ushindi kwenye magumu. Hata kwenye Biblia kuna watu ambao wamepita kwenye magumu wakajisikia kuchoka, lakini hawakukata tamaa. Mungu akahuisha nguvu ya wao kuendelea mbele na akaponya mioyo yao, akawasaidia wakavuka tena. Ukisoma kitabu cha Isaya sura ile ya 57 ule mstari wa 10, Biblia inasema ulikuwa umechoka kwa sababu ya njia yako ndefu, lakini kwa kuwa ukusema hakuna matumaini, Mungu alihuisha nguvu yako, na kwa sababu hiyo hukuugua. Huyu ni nabii Isaya. Mungu anasema alipita kwenye magumu akachoka, lakini kwa sababu hakusema hakuna matumaini, kwa sababu ndani yake aliendelea kuwa na tumaini, Biblia inasema Mungu alihuisha nguvu ndani yake, akaendelea mbele tena, hakukata tamaa, hakuvunjika moyo, hakuishia hapo, alipiga hatua mpya. Alipita kwenye magumu kama ambavyo unapita na kama ambavyo mimi napita. Na kwenye maisha kupita kwenye nyakati ngumu ni jambo la kawaida, na hakuna mtu ambaye hapiti kwenye magumu, awe ameokoka awe hajaokoka, awe ni mtumishi awe ni mtu wa kawaida. Kila mtu kuna majira anaweza tu akajikuta yuko kwenye nyakati ngumu na anapita kwenye magumu. Na kwa kawaida mtu akipita kwenye magumu kwa kipindi kirefu, moyo una kawaida ya kuchoka. Moyo ukichoka na mwili unachoka, yule mtu anajisikia hali ya kukata tamaa. Sasa natamani nikusaidie leo, usije ukakata tamaa hata kama unajisikia kuchoka. Kuna mambo ambayo unapoyafanya na unapoyazingatia yatakusaidia sana kuendelea mbele na kupiga hatua mpya kwenye maisha. Yatakusaidia kutokukata tamaa. Unajua, kuna wakati tunapita kwenye magumu kwa sababu ya mambo yafuatayo. Moja, inawezekana umechoka na unajisikia hali ya kuchoka kwa sababu umepita kwenye vita, kwenye changamoto au kwenye magumu kwa muda mrefu. Na kwa sababu umepita kwenye vita ngumu kwa muda mrefu, kwenye changamoto ngumu kwa muda mrefu, kwenye magumu kwa muda mrefu, unasikia hali ya kuchoka ndani yako. Inawezekana pia yuko mwingine ambaye anapita kwenye hali ngumu na anajisikia hali ya kuchoka ndani yake kwa sababu amechelewa kupata alichokuwa anatarajia. Na Biblia inasema kwamba kilichotarajiwa kikichelewa, moyo unaugua. Imeandikwa hivyo kwenye kitabu cha Mithali ile sura ya 13 mstari wa 12. Lakini pia inawezekana uko kwenye magumu kwa kuwa mara kwa mara unakutana na mikwamo kwenye maisha yako, kwenye vitu vingi unavyovianzisha. Ukianzisha biashara unajikuta umefika wakati umekwama. Ukianzisha mahusiano unajikuta umefika wakati umekwama. Ukiwa kwenye familia kuna wakati unakutana tuna mikwamo, uelewi kwa nini unakwama mara kwa mara, lakini unajikuta unakwama mara kwa mara, na kwa sababu hiyo unajikuta umechoka ndani yako, umechoka ndani yako. Kuna wakati pia unaweza ukajikuta unachoka kwa sababu unapambana kwa nguvu kubwa ufanikiwe, lakini huoni mafanikio, au mafanikio unayaona ni kidogo sana, ni kidogo sana. Au inawezekana kuna tabia unayo, hiyo tabia imekuchosha na umekuwa nayo kwa muda mrefu, unatamani ubadilike, lakini unaona kwamba mbona imekuwa ngumu kubadilika. Unabadilika kwa muda mfupi, unashangaa umerudi tena kwenye hiyo tabia. Unabadilika kwa muda mfupi, unashangaa umerudi tena kwenye hiyo tabia, kwenye huo mwenendo. Mungu anaweza kukusaidia leo na ukavuka katika jina la Yesu Kristo. Unapojisikia kuchoka kwa sababu ya magumu yoyote kati ya niliyoyasema au mengine ambayo wewe unayo kwenye maisha yako, fanya mambo haya, fanya mambo haya. Jambo la kwanza, kimbilia kwa Mungu, omba msaada. Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi ya 46 mstari wa kwanza, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Sikia nikuambie, Mungu kwako ni kimbilio. Kimbilia kwa Mungu, mkimbilie kwa Mungu, atakusaidia. Kimbilia kwa Mungu, atakuletea msaada, atakutia nguvu tena, atahuisha nguvu ya kuendelea mbele ndani yako. Kwa nini? Kwa sababu siku zote Mungu ni mkuu kuliko tatizo ulilo nalo. Mungu ni mkuu kuliko changamoto ulio nayo. Nawe jifunze kuona hivyo ya kwamba Mungu ni mkuu kuliko changamoto yako. Mungu ni mkuu kuliko magumu unayoyapitia. Ukiona hivyo, itahuisha nguvu ndani yako ya kuendelea mbele na hautaishia hapo. Unajua, unapokimbilia mbele za Mungu na kuomba msaada wa Mungu, jambo la kwanza analolifanya Mungu ni kuachilia imani ndani yako ya kukuwezesha kuendelea mbele tena. Kumbuka, imani ni kuwa na uhakika. Kwa hiyo Mungu anakutengenezea uhakika wa kuendelea mbele tena, uhakika wa kupiga hatua mpya tena, uhakika ya kwamba utaendelea na hiyo ndoa tena, uhakika ya kwamba utaingia kwenye mahusiano tena na utafika kwenye ndoa, uhakika ya kwamba biashara yako itakaa vizuri tena, uhakika wa kitu chochote ambacho unaona kwamba hakijakaa sawa. Lakini jambo la pili, ukishakimbilia mbele za Mungu ukaomba msaada wa Mungu, Mungu anahuisha nguvu ya kuendelea mbele ndani yako. Unajua, kila mtu ana nguvu ambayo ipo ndani yake ya kumwezesha yeye kuendelea mbele katikati ya magumu. Kwa hiyo unapopita kwenye magumu ukajisikia kuchoka, ukakumbuka kukimbilia kwa Mungu na kumwomba Mungu msaada, wakati huo huo Mungu anahuisha ile nguvu iliyoko ndani yako ya kukuwezesha kuendelea mbele, ya kukuwezesha kupiga hatua mpya tena. Na hiyo nguvu ikishahuishwa, hautaendelea kuchoka, bali utapiga hatua mpya. Jambo la tatu ambalo Mungu anafanya, Mungu ataingiza wazo jipya ndani yako la kukuwezesha kuvuka kwenye wakati mgumu ulionao. Unajua, mara nyingi mtu akipita kwenye wakati mgumu anajikuta amechoka kiasi kwamba hakuna mawazo mapya yanayoingia ndani yake ya kumwezesha kupiga hatua mpya. Lakini unapokuwa umekimbilia mbele za Mungu kuomba msaada, Mungu anaachilia wazo jipya ndani yako ambalo litakuwezesha wewe kuendelea mbele tena, litakuwezesha wewe kupiga hatua mpya tena, na utapiga hatua mpya katika jina la Yesu Kristo. Jambo la pili la kufanya unapojisikia kuchoka kwenye magumu, jambo la pili, ona ushindi na ujitamkie ushindi. Kuna nguvu katika kuona. Kuna nguvu katika kuona. Ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Mithali 23 mstari wa 7, Biblia inasema Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Embu kuanzia leo, hata kama uko kwenye magumu mazito, changamoto ngumu, matatizo magumu, mambo magumu, embu ona ushindi, nawe utashinda katika jina la Yesu. Unapoona ushindi na kujitamkia ushindi, maanake unakuwa umetengeneza mazingira ya wewe kushinda. Siku zote adui huwa ana kawaida ya kufumba macho ya mtu ili macho ya huyo mtu yasije akaona fursa mpya iliyoko mbele yake, yasije akaona kupiga hatua mpya, yasije akaona kuendelea mbele. Kama sio amefumba macho ya mtu, basi anatia giza kwenye macho ya mtu ili asione kuvuka kwenye magumu yake, asione kutoka kwenye magumu yake. Nataka leo nikuambie, yuko Mungu anayeweza kufumbua macho yako na ukaona kuendelea mbele tena. Hebu pamoja na giza unaloliona mbele, anza kuona nuru leo katika jina la Yesu. Mwambie Mungu, Mungu, tia nuru kwenye macho yangu. Mungu, naomba mbele yangu na kuwe na nuru. Pamoja na magumu nayoyaona, naomba mbele kuwe na nuru. Yawezekana mbele unaona giza kwa sababu ya madeni ulio nayo. Yawezekana mbele unaona giza kwa sababu ya ugonjwa unaokutesa kwa muda mrefu. Yawezekana mbele unaona giza kwa sababu ya hiyo changamoto unayopitia kwenye ndoa. Yawezekana mbele unaona giza kwa sababu ya mahusiano kutokaa sawa mara kwa mara. Yawezekana mbele unaona giza kwa sababu hujapata kazi na umeenda kwenye mahusiano mara kwa mara na haupati kazi. Nataka nikuambie leo, ipo nuru ambayo inakuja, nami ninakutamkia nuru katika jina la Yesu Kristo. Ona nuru, ona nuru mbele yako. Unapoona nuru mbele yako, utajitamkia maneno ya ushindi. Ona nuru, jitamkie ushindi, songa mbele. Hayo mambo matatu yatakusaidia sana. Ona nuru, jitamkie ushindi, songa mbele kwa utukufu wa Mungu, kwa utukufu wa Mungu. Na ukifanya hivyo itakusaidia sana kuwa na mtazamo chanya, kuwa na fikra chanya, kuwa na mawazo chanya, na kwa sababu hiyo utavuka kwenye hayo magumu ambayo unaona kwamba yanakuchosha. Jambo la tatu la kufanya unapojisikia kuchoka kwenye magumu, kaa chini, tafakari namna ya kuvuka kwenye hilo jambo linalokuchosha. Ndiyo, kaa chini, kaa chini, tafakari, tafuta utulivu mahali ambapo pana utulivu. Kaa kwenye utulivu, tafakari, nifanye nini ili niweze kuvuka kwenye hili jambo gumu ambalo linanichosha. Unapokaa kwenye uwepo wa Mungu, ukiwa umeomba, ukiwa umemtafakari Mungu, ukakaa kwenye utulivu vizuri, lazima Mungu atakupa wazo la kukusaidia kutoka kwenye hilo jambo gumu ambalo linakuchosha. Kwa hiyo kaa, tafakari, na ukikaa ukitafakari ukapata wazo, fanya maamuzi ya kufanyia kazi hilo wazo au hayo mawazo uliyoyapata ili uweze kufanikiwa. Fanyia kazi hayo mawazo, fanyia kazi hilo wazo ambalo umelipata. Unapofanyia kazi na ukaamua ya kwamba nitaendelea mbele kwa hili wazo ambalo nimelipata, utaendelea mbele kweli na utapiga hatua mpya na hautakwama tena. Siku zote mtu anapopita kwenye magumu, huwa mara nyingi inakuwa akili yake imechoka kuwaza namna ya kuvuka, akili yake imechoka kufikiri namna ya kuvuka. Lakini nataka nikuambie wewe, fanya tu mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, kaa mahali ambapo pana utulivu, muombe Mungu, mwambie Mungu, Mungu, naomba unipe wazo la kunisaidia kutoka kwenye hili gumu au kwenye haya magumu. Jambo la pili, kaa, sikiliza nyimbo za kumwabudu Mungu, sikiliza nyimbo za kumsifu Mungu. Mwambie Mungu, Mungu, ninakufanyia ibada. Baada ya hapo, tulia tu, zima hizo nyimbo ulizokuwa unasikiliza, acha kutafakari neno la Bwana, tulia, kaa tu, mwambie Mungu, Mungu, natamani sasa unisaidie nipate wazo la kutoka. Kaa, tafakari, nifanye nini ili niweze kutoka kwenye haya magumu. Na kuambia hivi, Mungu atakupa wazo na utatoka na utavuka kwenye hayo magumu. Kikubwa, usikate tamaa, Mwisho wa ukurasa mmoja kwenye kitabu sio mwisho wa kitabu kizima. Usiku hata uwe na giza kiasi gani, bado kutakucha, nuru itakuja tena. Nataka nikuambie, sio mwisho wa maisha, sio mwisho wa hiyo biashara, sio mwisho wa hiyo ndoa, sio mwisho wa mahusiano, sio mwisho wewe kutokupata kazi tena, sio mwisho wewe kuinuka. Utainuka tena, utaendelea mbele tena, utafanikiwa tena, utaongezeka tena katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Naomba nikutamkie neno kwa maombi, na neno hili nalokutamkia kwa njia ya maombi likakuvushe kwenye magumu na likakupe nguvu ya kuendelea mbele tena. Baba, katika jina la Yesu, rafiki mwema, kiongozi mwema, ninakuja mbele zako kwa ajili ya mtoto wako huyu anayenifuatilia mahali popote alipo. Baba, ninaomba umsamehe pale ambapo amechoka na kukata tamaa. Mungu mtakatifu, nami ninamwombea kama mtumishi wako, baraka zako zikapate kuwa juu yake na ukamwezeshe kuendelea mbele tena. Hali ya kuchoka iliyoingia ndani yake, Baba, uondoe huo uchovu njiani, uondoe hiyo hali ya kuchoka na ukamwezeshe kuendelea mbele tena, na ukamwezeshe kupiga hatua mpya tena, na ukamwezeshe e Bwana kuvuka kwenye hayo magumu anayopitia. Na achilia damu ya Yesu ya msalaba ikakuvushe kwenye hayo magumu. Na achilia damu ya Yesu ya msalaba ikakuvushe kwenye hiyo changamoto. Ni katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, Baba, nimeomba nikiamini, amen. Pendwa mtazamaji, Mungu akubariki sana kwa kufuatilia kipindi hiki. Nisaidie kucomment hapo chini, niambie ya kwamba nitavuka kwa neema ya Mungu. Mungu akubariki sana. Karibu kusubscribe kwenye channel yetu kama bado hujafanya hivyo, lakini pia nisaidie kushare linki ya somo hili na rafiki yako na ndugu yako, ili naye pia aweze kupata ujumbe huu. Nisaidie kulike hapo kwenye video hii. Mungu akubariki sana. Amen.